Nimeshindwa kukulinda mdogo wangu. Naomba unisamehe katika hilo kaka yako. Nimeshindwa kukulinda mdogo wangu. Mdogo wangu, nataka nikuhakikishie mdogo wangu kwamba nitaacha kila kitu, nitaacha tabia mbaya ambayo mimi nilikuwa naifanya hapa duniani. Naacha mdogo wangu, na hii yote ni kwa sababu yako. Nimezaliwa kuwa mpya. Mimi je, mdogo wangu, naomba nisikilize. Mimi je, nimezaliwa kuwa mpya. Mimi naanza kusali mdogo wangu, naanza kusali mimi, naanza kusali. Baraka, mimi naanza kusali, mimi naanza kusali. Naanza kusali. Mwanasheria mdogo wangu yuko niko ni mdogo wangu. Mdogo wangu kwani alihitaji msaada wangu, lakini nimeshindwa kumlinda mdogo wangu, nimeshindwa kumlinda, nimeshindwa kumlinda mdogo wangu, amekufa. Amekufa. Mdogo wangu, acha nimwage mdogo wangu, mdogo wangu. Ndugu zangu, kiukweli mimi niwashukuru sana kwa kila kitu ambacho mmenifanyia. Mmekuwa na mimi kwenye kipindi kigumu. Kiukweli niwe mwazi tu, niwaambie kwamba nyinyi ni familia yangu.
Unajua rafiki wa kweli ni yule ambaye mnapambana naye na mnafanya kila kitu kwenye shida na raha. Ilipaswa tufanye vile kwa sababu sisi ni familia.
Sahi. Tuko pamoja Jay. Lakini itakiwa ni taarifa mapema kabla mambo hayajawa hivi.
Ni kweli, lakini siku zote Mungu anavyokupa mtihani basi anakufungulia na yale mambo yote ambayo ulishindwa kuyaona hapo mwanzo.
Sahihi, ndio maana nahitaji kuanzia sasa ushirikiano wako ili tuweze kurudisha kile kilichopotea.
Sidhani kama inaweza ikawa ni rahisi hivyo, kwa sababu mjomba wangu ameshamaliza kila kitu na inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatumika kama ushahidi na sisi tukaibuka kuwa washindi.
Cha kuzingatia ni kwamba mimi nilikuwa mwanasheria baba yako kabla hajafariki. Si unanielewa? Kwa hiyo nina vithibitisho vyote kumhusu baba yako. Hakuna shida yoyote katika hilo.
Sasa kama ndio hivyo, ulikuwa wapi toka mwanzo? Mpaka sisi tunaanza kuingia kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, tunafanya vitu vya ovyo, wewe upo tu. Mwanasheria, nadhani ungekuja mwanzo, nadhani hata mdogo wangu pia Uzakia asingefariki.
Ni kweli unachokisema, lakini kumbuka hujawahi kunishirikisha hapo mwanzo. Na bila wewe kufungua kesi ya madai mimi singejua chochote. Si unanielewa? Ndio maana nataka kuanzia sasa unipe ushirikiano wa kutosha niweze kukusaidia.
Okay. Sawa. Mimi nimekubali kushirikiana na wewe kwa chochote kile. Nataka niwaambie kitu kimoja, kwamba nimebadilika. Mimi Jay nimekuwa mpya. Yes, nimekuwa mpya.
Hata mimi pia naungana na wewe. Tusahau kila kitu ambacho tumekifanya na tubadilike. Tuwe wapya. Yale yote ambayo tumeyafanya huko nyuma tuyaache yapite. Tufungue ukurasa mpya.
Sawa, mimi niko tayari kuanza upya na nyinyi. Baraka, jitahidi sana kwa karibu na mwenzio hapa.
Nashukuru sana mwanasheria. Nashukuru sana.
Vipi sasa, mbona upokee simu?
Sio muhimu sana. Ni Jennifer anapiga.
Ina maana Jennifer sio muhimu kwako?
Baraka, hivi unanielewa kweli mimi ninavyokuambia mimi nataka kuwa mpya? Hivi unanielewa ninavyokuambia mimi nataka mambo yangu ya zamani yote niyaache? Unanielewa? Ni mambo ya zamani. Nayaacha.
Sawa, nimekuelewa.
Sio kunielewa.
Tuzaliwe kuwa wapya, tuache ujinga wote ambao tumefanya hapo nyuma. Baraka.
Sawa, tumeshazaliwa kwa sasa, tumeshakuwa wapya.
Toto wa Iyunga. Vipi, unaionaje hali ya hewa ya Iganzo? Hmm? Anyway, nimekuletea mkate huu hapa. Maana yake nimeona vibanda vimefungwa vya chipsi. Nimekuta duka moja tu nalo wameuza mkate tu. Bahati mbaya hata soda pia hamna. Nimebeba hivi hivi. Sema kwa kuwa wewe ni superwoman utatumia tu maji.
Kwa hiyo baada ya kunikalisha muda wote huo hapa nyumbani kwako ndo unakuja sasa hivi na mkate. Umeniletea mkate mimi wa nini? Ili iwaje?
Mimi nikajua hii jela kidogo itakuwa imekufundisha. Kumbe bado machepele machepele hivyo hivyo. Nisikilize. Mimi najua utakuwa na njaa. Unajivunga tu hapa. Kula huu mkate, na unavokula huu mkate kumbuka kwamba mimi na wewe bado hatujamalizana.
Na mbona unajifanya unanijali?
Kwa wewe mimi unavyonitazama mimi unahisi mimi ni mtu wa kujalijali sana. Sana kujali wewe una nini? Eh? Nipo hapa kutimiza tu haki za kibinadamu. Sawa? Usije ukafia humu ndani mwisho wa siku nikapata makesi ya bure. Kula huu mkate.
Wewe kaka, unajua mimi sikuelewi. Hivi unataka tumalizane vipi? Na umenifungia humu ndani, hizo pesa zako utazipata wapi kwa kukaa humu ndani?
Eh. Basi utakuwa ni mjinga wa hali ya juu. Manake uwezi ukasema kwamba nimekufungia muda wote ule ndani, hujafanya mawasiliano yoyote na yule kibaka mwenzio yule. Haya, umewasiliana naye mmefikia wapi?
Hajapokea simu. Hata hivyo hiyo hali niliitegemea tu kwa sababu mara mwisho hatukuwa na mawasiliano mazuri.
Nakuonea huruma sana. Na unahisi mimi natania, si ndio? Humu ndani utoki mimi bila kunipa hela zangu. Sijui kama unanielewa vizuri. Oho, shauri yako.
Nitakupatia simu yangu.
Simu? Hem, tuone simu yako. Simu kenyewe haka, mbona kasimu kanaonekana kakike? Alafu mbona haiwaki?
Itakuwa imezima chaji.
Itakuwa imezima chaji au imezima chaji?
Wewe simu si unayo? Simu hiyo hapo, mimi niachie niondoke zangu. Nitolee laini zangu.
Ya sio mbaya kwa kuwa sina simu. Na haka kanaonekana kapya, kwa hiyo katanisaidia upelelezi. Simu hizo narahisisha. Ah. Shika laini yako. Hapa sasa ndo umetumia akili yako. Umetumia ule ujenifa wa Iyunga. Simu kweli nimeipata na adhabu yako inaweza ikawa imeishia hapa. Ila angalizo, saizi ni saa 6 ya usiku. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Unaweza ukaenda au kama utahisi usalama wako ni mdogo, unaweza ukalala tu hapo hapo.
Sasa hivi saa 6. Wewe kaka una roho mbaya sana. Yaani mpaka saa 6 umeniweka humu ndani kwako. Mimi narudije huko nyumbani na unajua sasa hivi ni usiku, mimi mtoto wa kike natembeaje huko barabarani?
Kumbe ulikuwa unanichukulia hizi. Mimi kweli nina roho mbaya kinoma. Na hata hivyo nashangaa kabisa, sijui kwa nini imekuwa hivi. Nimewahi sana leo kurudi jua. Tena nimewahi kurudi kwa sababu yako. Mimi huwaga nafunga kipindi kuanzia saa 9 saa 10. Nikirudi hiyo saa 10 ndo na mimi nalala. Naita deiwaka, Anaingia rodi, mimi napumzika, naingia usiku. Sijui unanielewa? Kwa hiyo umeniingiza hasara ya pili. Kwa hiyo punguza mdomo. Kula mkate huo, mimi nipo ndani huko nimelala.
Sawa bwana, si hayo yote ni makusudi, ulipanga mimi nibaki hapa. Yaani mpaka saa 6 kweli niko hapa. Sawa, nalala, nitaondoka asubuhi.
Yeni, umekamatika. Kula mkate huo. Utasukumizia maji. Sawa? Wewe vipi, mbona hujala?
Siwezi kula huo mkate.
Kwa nini?
Umenikalisha muda wote huo humu ndani kwako, alafu nile huo mkate. Wewe utashindwa kuniwekea sumu humo mimi nife?
Kumbe kaoga. Kwa umefikia huko yani uniamini kiasi hicho?
Unataka nikuamini? Kwa yote ulionifanyia na bado unataka nikuamini? Siwezi.
Okay, mimi sikulazimishi wewe kuniamini. Unataka utakula, utaki basi acha. Kwanza naomba mimi nipishe nipumzike hapa. Wewe nenda kalale chumbani.
What? Wapi? Mimi nikalale chumbani kwako? Nilijua tu kujizungusha kote huko, kumbe kuna lako unalitaka. Yaani hapa kwangu umegonga mwamba. Ha! Wapi chumbani kwako? Mimi hapa niko sana tu. We kaka, hiyo naijua.
Hivi wewe nikuulize swali. Unamjua mdudu anaitwa Anopheles? Eh? Kwa Kiswahili ni mbu. Sasa wewe kaa hapo, mbu akudonoe donoe, kesho malaria tunakukuta rufaa kule. Sawa?
Mimi nilijua tu. We niache hapa, mimi nipo hapa sana. Alafu nilikwambia kama una mipango mingine tofauti na hiyo kunidai pesa zako, hapa kwangu umefika pabaya. Yaani umegonga mwamba. Mimi nina Mungu. Mimi namtegemea Mungu. Aha.
Eh? Sasa wewe nikuulize swali. Mimi na wewe tupo mtubee humu ndani. Nikiamua kukufanya kitu kibaya unafikiri wewe utanizuia kwa lipi? Eh? Na kuonea huruma unawaza vitu vya ovyo ovyo tu. Endelea kulala hapa mjinga.
Unanijua mimi wewe? Kaa chumbani. We mkaka wewe unijui. Hey. Mimi? Yaani mkaka mimi naona mimi rahisi sana. Hey. Ah, hapa niko sana tu. Njaa inaniuma sana. Sijui nile kwamba anaweza akawa ameniwekea sumu. Sidhani. Maana angetaka kuniua si angeshaniua tangu muda ule asubuhi. E Mungu, naomba simama na mimi nile hichi chakula hata kama kina sumu, nisidhulike. Ondoa hiyo sumu kwa uwezo wako Baba.
Katoto jinsi kalivyo kazuri. Kwa nikaache hivi hivi kaende? Ah. Kwa nitakuwa nimeonyesha unyonge sana. Ah, we. Kwa hiyo katoto kameamua kuondoka bila hata kuaga. Ila nimekanyosha. Kataenda kusimulia huko kwa Uyunga. Shenzi.
Shem. Shemeji. Shem. Mbona unanipita kama unioni jamani?
Samani Shem, namwahi je, maana toka amepatwa na msiba hivi hayuko sawa.
Amepatwa na msiba? Nani amefariki?
Amefariki mdogo wake Zakia.
Zakia amefariki?
Ndio amefariki na tumezika jana. Sasa hivi nataka nimwahi Jay maana najua hawezi kuwa sawa akiwa peke yake. Kwa hiyo tutawasiliana Shem.
Zakia. Ui, wangu. Zakia. Je, mi nilipita tu hapa kukupa pole ya msiba, lakini nilichokutana nacho hata sijategemea.
Sio mbaya, kwa sababu umeshafahamu vitu ambavyo hakuwa unavijua awali.
Je, inamaanisha mimi sina umuhimu kiasi hicho? Kwa nini swala zito kama hili umeamua kunificha muda wote huu?
Yaani kiukweli ulikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yangu, lakini kwa saizi kila kitu kimebadilika. Niache mwenyewe, niache nipambane kwa ajili ya mwanangu.
Unamaanisha nini?
Zakia nilipoteza kwa uzembe wangu, lakini huyu nitamlinda, sitoruhusu aende mbali, wala mimi nikae mbali naye.
Je, vipi kuhusu mimi na wewe?
Yaani kiukweli mimi nina siri nyingi sana, kiasi kwamba ukifahamu hata siri yangu moja hutotamani kabisa kuniangalia usoni. Nahitaji kuwa baba bora kwa ajili ya mwanangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mahusiano haya ndio yamefikia mwisho?
Hapana, muda bado, ila kwa sasa niache nirekebishe makosa yote ambayo nimeyakosea, na kama iliandikiwa mimi kubaki na wewe itakuwa hivyo.